Leo naingia somo lingine, somo hile ile tulionao, lakini kwa hatua nyingine, ili mambo mengi katika maisha yako yaanze kuwezekana, lazima kushughulikia kitu kinachoitwa madhabahu. Sema madhabahu. Lakini leo tutaongea ujumbe unavyoitwa bomoa misingi au vunja misingi inayokutesa. Kuvunja misingi inayokutesa. Ukivunja misingi inayokutesa, utaona milango inaanza kuwa wazi mbele yako. Sema amen. Yohana sura ya 11. Leo naenda na wewe utaratibu. Kabla tuende Yohana sura ya 11, andika Yohana 11, tutaisoma, nitakupa mistari baadaye. Tuanze Matendo ya Mitume sura ya 16. Alafu tutakuja kwenye Yohana sura ya 11. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia 23 hadi 27.
Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia mstari wa 23, neno la Mungu lasema: Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Amen.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Twende pia kwenye Yohana 11.
Neno la Mungu lasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 39 mpaka 44. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiyo uliyenituma. Na akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi,
Amefungwa sanda miguu na mikononi,
na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, fungueni mkamwache aende zake. Amen.
Amen. Twende kwenye Kutoka 34 kuanzia 11 hadi 13. Kutoka 34
11 mpaka 13. Neno la Mungu lasema, liangalie neno hili ninaloamuru leo. Na tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhiti na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao.
Bali utafanyaje?
Utabomoa madhabahu zao.
Usipatane nao, usipatane na maagano yao, bali utabomoa madhabahu yao
na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuyakatakata mashera yao.
Kabla tuendelee, tusome pia kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu lasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako.
Kabla uendelee, hizo ndizo mtakavyoishi katika nchi atakavyowapa baba yenu. Kwa lugha nyingine, wokovu ni kama nchi tunaoingia. Sasa tunapoingia kwenye nchi ile, anasema hizo ndizo Amri mtakavyoishi kwa nchi hile mnaoingia, mtafanyaje?
Uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Ili muimiliki siku zote.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa mahali kote walivyokuwa wakitumikia miungu yao. Vunjeni.
Mataifa mtakaomiliki juu ya mlima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Mtu mmoja aseme amen. Leo nataka nikupe utangulizi ya somo ambaye tutaingia kiundani wiki hii. Tutaomba na kubomoa. Acha nikwambie, tumeokoka na tumemfuata Yesu, lakini kuna vitu vingi hatuvishughulikia, inatutesa kwenye wokovu. Kuna mtu apata vizuri? Kuna mtu ameokoka, lakini ameokoka, baba yake alikuwa na wanawake watano, wawili, watatu, baba mdogo naye vile vile, naye ameokoka, lakini kwa sababu kuna vitu hajashughulikia, inaendelea kutesa hata ndoa yake. Sema amen. Kuna watu ameokoka, lakini kwa sababu kuna mambo ambayo angepaswa kushughulikia, hajaishughulikia, hizo vitu vinaanza. Nasema kila wakati usiposhughulikia madhabahu, madhabahu yatakushughulikia wewe. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kuna tofauti ya kuishi na pepo na tofauti ya madhabahu. Madhabahu sio pepo naishi ndani yako, hapana, lakini ina influence kwenye maisha yako kwa sababu bado hujaibomoa. Kuna mtu apata vizuri? Sikiliza. Biblia inasema Paulo na Sila wakawekwa ndani gerezani. Walipokuwa gerezani, kama kila mtu anaweza kuwa gerezani, wakaanza kuimba na kuomba usiku wa manane. Na Biblia inasema walivyokuwa wanaomba na kuimba, nguvu za Mungu zikashuka usiku ule. Lakini Mungu aliposhuka, Mungu akaanza kwenye utaratibu. Sema utaratibu. Sema tena utaratibu. Biblia haisemi kwamba Mungu akaanza kufungua kwanza milango. Biblia haisemi kwanza Mungu akakata kwanza minyororo, waende mbali, waanze kusafiri, waende sijui wapi. Kuna watu wengi tunataka kwanza tuende mbali, lakini kuna vitu tunasahau. Kuna mtu apata vizuri? Lakini Biblia inasema Mungu, nguvu iliposhuka, milango haijafunguliwa bado, minyororo haijavunjwa bado, lakini Mungu akaanza kushughulikia nini? Misingi ya gereza. Biblia inasema kitu namba moja, misingi ya gereza ikaanza kutikisika. Leo na wiki yote tutashughulikia misingi. Misingi ikibomolewa, kuna watu wataolewa, kuna watu watapata kazi, kuna watu watafanikiwa. Biblia inasema Yesu kazi alipofanya ni kumuita Lazaro, kama Yesu alivyokuita uje kwake. Lakini kazi ya vifungo akaambia watumishi wake, wafungueni, alafu wacheni waende sasa, waende kufanikiwa, waende kuinuliwa. Kabla tuendelee, tusome na mtu mmoja, ni muhimu sana. Utaelewa ya kwamba unaweza kuwa na Mungu mpaka unanena lugha, lakini bado misingi inakutesa. Somo inataka unielewe vizuri, itakusaidia. Tusome Waamuzi. Waamuzi sura ya 6, tuanze mstari wa 11 Alafu endelea. Nikisema Luka utaluka, lakini tuna anayeandika andika 11 mpaka 27. So,
Waamuzi mlango wa 6 tuanzie mstari wa 11. Neno la Mungu lasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Sikiliza makini mstari huu. Sikiliza makini hiyo kitabu, tuendelee.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Namba moja, Mungu yuko wapi?
Yuko pamoja nawe.
Kuna watu Mungu yuko pamoja nao, lakini bado kuna misingi na watesa. Malaika akamwambia Gideon, Mungu yuko pamoja na wewe. Na mimi pia nakwambia Mungu yuko na wewe, lakini kuna misingi inaweza kuwa bado inakutesa. Ya pili, Mungu anamuita shujaa. Maana mtu angeanza kuomba anaweza kutisha, lakini bado misingi. Endelea.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
E Bwana wangu, ikiwa Mungu yuko na mimi, Mbona mateso haya yote inatupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Mambo ambayo tulisikia Mungu anabariki, Mungu anatenda, Mungu anainua, yako wapi kama Mungu yuko na sisi? Kumbe Mungu akiwa na wewe anaweza kuwa na wewe, unanena na lugha, kuna shanga, mbona maisha yako hayaendi? Kuna mtu anapata vizuri? Haleluya. Kuna mtu anapata vizuri? Kuna vitu nyuma, hizo vitu vina uzito juu yake. Ndio maana Yesu alisema tulivyosoma juzi, aina hii haitoki. Kumbe kama Yesu mwenyewe anasema, alafu hawaambii wapagani, anaambia wanafunzi wake, anaambia waliookoka, anaambia aina hii haifanyeje? Alafu sasa wewe unasema mtu akishaokoka kila kitu umekwisha. Yesu mwenyewe anaambia na wanafunzi wake ambaye wanamfuata, ambaye ndio sio wapagani, ni wanafunzi wake. Yesu mwenyewe anaambia aina hii haifanyeje? Ila akaapa kwa kufunga na kuomba. Kuna mtu apata vizuri? Ila kwa kufunga na kuomba. Kumbe kuna vitu ambavyo lazima misingi ibomolewe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anayepata vizuri? Kuna mtu ananipata vizuri? Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Mstari wa 23, endelea 23 kuendelea.
23 inasema, 22.
Anza 22.
Gideon akaona kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideon alipotambua ya kwamba ni Mungu,
Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. 24 inasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Ukisoma Biblia vizuri, kila mtu kwenye Biblia alikuwa akikutana na Mungu lazima ajenge madhabahu. Hiyo kitu wa Kristo hatujui. Haleluya. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia leta hivi, leta hivi, kwa sababu lazima kwanza ujenge madhabahu. Yakobo amelala usingizi tu, anaota malaika wanapanda na kushuka. Akaamuka akachukua jiwe akaweka, akasema hii ni madhabahu. Akajenga madhabahu. Lakini Wakristo tunasahau kitu kinaitwa madhabahu. Kuna mtu anapata vizuri? Wafalme wa kwanza 18 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Eliya na manabii wa Baali. Manabii wa Baali wanaomba moto shuke, wanaomba moto shuke, moto haushuki. Eliya alipokuja, Eliya kuanza kwa kuomba. Wakristo wengi tunakimbilia kuomba. Eliya kuanza kwa kuomba. Soma Biblia. Eliya alianza kwa kutengeneza madhabahu. Eliya alipofika akaambia tengenezeni kwanza madhabahu, kwa sababu alijua kwamba mji huu wana tatizo, wamevunja madhabahu ya Mungu, wamepatana na madhabahu mengine. Ili moto ushuke lazima warejeshe madhabahu ya Bwana. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Maisha yetu yamekaa kwa madhabahu. Nitakueleza madhabahu upande wa Mungu, nitakueleza madhabahu ya kubomoa, tutapenya. Nakwambia wiki hii ni wiki ya madhabahu. Wiki ni wiki ya madhabahu. Hiyo ndo kazi Mungu alinituma.
Amen.
Acha nikwambie, mimi kuwepo hapa nilipata ujumbe huu mwaka jana.
Mungu aliniambia wazi na nikamweleza mdogo wangu yuko hapa huyu. Mungu aliniambia habari ya kuja. Na niliposalimiana na mzee wangu nilikuwa Kinshasa. Nikamwambia nikifika tu Dar es Salaam na kuja kukusalimia. Bwana positive. Kwa sababu Mungu aliniambia na nilioneshwa hata vitu vingi hapa, nilioneshwa mapema mwaka jana. Ndipo Mungu akanionyesha madhabahu. Bwana positive. Nikaonyeshwa watu wamejaa wengi mpaka, lakini madhabahu hii nilikuwa nahubiria ilikuwa upande ule, watu wamezunguka wanaangalia mlango ule wa kuingilia. Nikauliza Mungu ni kitu gani? Mungu akaniambia nenda na kazi na madhabahu yangu. Nataka nikwambie wiki hii tuna kazi ya madhabahu ya Bwana. Sema amen. Endelea.
Mstari wa 24 inasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Gideon akamjengea Bwana madhabahu.
akaliita jina lake Jehova Shalom.
Kila madhabahu na Bwana lazima iwe na jina. Unasema hii naifanya kwa ajili ya uzazi, naifanya kwa ajili ya jambo fulani. Tutaeleza.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri.
Sasa hiyo ameifanya kutoka ndani ya moyo wake bila maelekezo. Kama wewe pia unaweza kufanya sadaka ya mguso, sadaka mbalimbali unafanya bila maelekezo. Lakini sasa alipojiuliza maswali mengi na malaika mchana, Mungu akasikia. Mungu akaja kumpa majibu ya kutofanikiwa kwake. 25.
25 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionao nani?
Baba yako.
Alionao baba yako.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Barikiwe. Naweza kumaliza hapa. Ukaangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako. Sasa nilikuwa nasema watu wengi wanataka kwanza Mungu nibariki, lakini hawajui kuna kitu kinaitwa kuvunja misingi au kuvunja madhabahu. Yakobo akakutana na malaika. Kumbuka Yakobo alikuwa mfano wa Kristo wa leo. Akisikia semina sehemu fulani anaenda, semina Loliondo anaenda, semina wapi anaenda. Lengo moja ni bariki, ni bariki, ni bariki. Yeye ndio lengo lake. Akienda hivi ni bariki, akienda hivi ni bariki. Kumbuka Yakobo alibarikiwa na baba yake mzazi, lakini anaenda kuoa mke, wanamdanganya paka mke. Bwana Bosifu, hatujui ilikuwa giza au ilikuwaje au alifunikwa namna gani. Inafika wakati wa asubuhi anagundua kumbe sio mwenyewe, ameteseka miaka 7. Bwana Bosifu, anaenda kufanya kazi, wanamdanganya mshahara. Wanaambia mwaka huu wanyama watakao na madoadoa ni wako, inageuka kila mwaka. Lakini huyo huyo alibarikiwa na baba yake, lakini haoni baraka. Alipoona pia malaika akamng'ang'ania, akamng'ang'ania, sikuachi usipofanyaje. Kama wengi hapa tunachohitaji kwanza ni baraka, lakini hakujua kuna kitu kinaitwa madhabahu. Malaika asema niache niondoke. Anamwangalia asema nitambarikije? Akaambia nibariki tu, sikuachi. Anampiga niache. Mwishoni malaika anamuuliza jina lako ni nani? Sasa jiulize hapa, Yakobo hakuwa na haja ya jina. Yakobo alikuwa anataka baraka. Kuna uhusiano gani kati ya jina na baraka? Lakini watu hawajui kwamba jina ndio inakuunganisha na ukoo uliotoka na familia uliotoka. Ndio maana alipozaliwa Yohana, watu wanafanya kikao kusema ataitwa Yohana. Wazee wanasema haiwezekani, lazima aitwe Zakaria kwa jina la ukoo. Hiyo Yohana hatumjui kwa ukoo wetu. Kama jina isingekuwa na maana yeyote, kwa nini mpaka waifanyie kikao? Bwana Posifu. Mama akasema hapana, ataitwa Yohana. Kwa sababu baba ana uwezo, mama ana uwezo kutoa jina, lakini baba lazima athibitishe jina.
Mama ni kanisa, inaweza kutoa jina kama sisi pia tunaweza kukupa jina, lakini Baba aliye mbinguni lazima alithibitishe. Wakaomba kibao, baba akaandika jina lake Yohana. Kinywa kafunguka, ugomvi kaisha, kwa sababu kilichoandikwa imeandikwa. Yakobo kumbe ni ukoo wa uongo. Malaika akarudi kwa babu yake. Babu yake, unajua inaanza kama madhabahu, inaanza kama vitu vya kawaida tu. Baba anakunwa kunwa tu, anakunwa kunwa, anashangaa na mtoto anaanza kunwa, huyo inaanza kama mchezo. Baba naye akaenda, njaa ikaingia, akaambia mke wake, unajua wewe ni mzuri sana, na nikisema ni mke wangu nitateseka. Kule tunakoenda tutadanganya tu, tutasema wewe sio mke wangu, wewe ni dada yangu, ili tupate mema, tule vizuri. Ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya miaka wakazaa mtoto. Mtoto naye akadanganya vile vile, huyo sio mke wangu. Angalia, inaanza kama kitu kidogo tu, lakini ndio inaenda. Kuna mtu apata vizuri. Baadaye wakazaa mtoto, wakambatiza na ile jina ya uongo kabisa, Yakobo, juu yake. Mtoto anakuja kudanganya baba, mimi ndiye. Angalia familia inachanganywa, confusion kwa ajili ya kitu kidogo tu, uongo. Mtoto anakuja kwa baba anamdanganya, mimi unavyoniona hapa, mimi ni Esau. Baba haoni tena, anambaki. Roho ya uongo ilianza kidogo tu. Huyo huyo amedanganya, akasema fikiri imekwisha hapa, hiyo ni kifungo, inaenda. Yeye pia wanaenda kumdanganya mshahara haijaisha, na paka mke wanamdanganya. Lakini ilianza kama kitu kidogo tu, lakini inaenda. Kuna mtu ananielewa? Ndipo malaika akaambia, hapana, kuanzia leo hautaitwa tena. Kutoitwa tena maana akamtenganisha na agano. Hautaitwa tena, maana kuanzia leo wewe sio ya ukoo tena ya kina Yakobo. Wewe kuanzia leo utaitwa Israeli. Jina hii haina unganisho kwa ukoo wako, kwa familia yako. Maana yake umepigana na umeshinda. Kuna mtu mmoja wiki hii atapigana na atashinda. Atapigana na atashinda. Sema amen. Ibrahimu mwenyewe, ukianza na Ibrahimu kwanza, Mungu akamwambia ya kwamba we Ibrahimu nitakubariki. Baba yake na Ibrahimu Tera alikuwa mganga wa kienyeji, mchawi mkubwa. Mungu akaambia ukitaka kwenda mbali, toka hapa, utakakoenda nitakubariki. Wewe ni taifa kubwa, wewe ni hivi, lakini lazima utoke. Lakini sikiliza, Mungu akaahidi Ibrahimu atakuwa baba ya watoto wengi. Soma vizuri Biblia utaona. Miaka 24 Ibrahimu hajawahi kupata mtoto. Kuna mtu apata vizuri? Ibrahimu alipata mtoto kwa mwaka wa 25 ya ahadi. Lakini sikiliza, nini kilifanya asipate ahadi? Utaelewa kwamba kuna kitu kinaitwa vifungo. Miaka 24 hajapata ahadi, hajapata chochote. Kama watu wengi unaweza kuahidiwa vitu vikubwa lakini haitokei. Mwaka wa 24 akatokewa na Mungu. Mungu akamwambia kuanzia leo hautakuwa tena Abraham, utakuwa Abraham, na mkeo atakuwa Sarai, atakuwa Sara. Mwaka uliofuata Ibrahim akapata mtoto. Kama mnaelewa vizuri, Mungu alivyowatenganisha, Ibrahim akafuata paniki. Sasa misingi inatesa maisha ya watu. Jina Bwana barikiwe sana. Misingi inaweza kutesa. Kama alivyosema Raheli akapata mchumba. Raheli akasubiri miaka 7 ya uaminifu. Alitaka kwenda kwa Yakobo, anashindikizwa na mama mzee wa kanisa. Yakobo naye kutoka nyumbani anashindikizwa na baba mzee wa kanisa.
Wakifika mzee kanisa asema hapa sebuleni kwangu mna dakika 5 ya kuongea, alafu kila mtu anasindikizwa mpaka nyumbani kwake, anarudishwa. Wanakuwa waaminifu, wanasubiri miaka 7. Bwana apewe sifa. Yakobo kwa anatumika pale pale, wakati mwingine anazunguka zunguka pale. Unajua kazi haishaki, kumbe Yakobo anataka angalau hata huyo Raheli mwenyewe. Unaona mtu toka ameanza asubuhi yuko pale pale tu anafyeka sehemu moja, mbona wewe hauloki? Raheli naye anaosha vyombo pale pale pembeni. Miaka 7. Lakini Biblia inasema baada ya miaka 7 ndoa ikabidi ifanyike. Lakini wakamwita Raheli, wakamwambia mila ya kwetu, misingi ya kwetu, desturi ya kwetu haiwezi kukuruhusu uolewe kama dada yako mkubwa hajaolewa bado. Maana ukitaka kuolewa lazima kwanza dada yako, kwa sababu misingi ya kwetu haikuruhusu. Miaka 7 ya kusubiri, lakini bado mila ikamkata, misingi ikamkata. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.